Kamati za mazingira zinazojishughulisha na uhifadhi wa mazingira katika maeneo yao zimetakiwa kuongeza juhudi za kupanda mikoko katika maeneo ya bahari ambayo yameathirika kutokana na uharibifu wa ukataji miti kiholela. Hadia Kombo ameandaa taarifa ifuatayo.
Mkuu wa Hifadhi ya Taifa Jozani na Ghuba ya Chwaka ndugu Tahir Abasi Haji akishirikiana na wanajamii wa shehia ya Pete katika kazi ya upandaji mikoko iliyofanyika kwenye shehia hiyo, amesema jamii hazina budi kuendelea kushirikiana na idara ya misitu na maliasili zisizorejesheka katika uhifadhi wa matumizi endelevu ya misitu.
Na wanajamii, kwa sababu hifadhi yenyewe ya taifa inakwenda kwa mashirikiano baina ya jamii na serikali kwa pamoja. Sasa shughuli zote tunakwenda kushirikiana, ikiwa masuala ya kupanda miti, masuala ya ulinzi, hata masuala ya mapato yanayopatikana tunagana sawa kwa sawa. Kwa hivyo utendaji wa hifadhi ya taifa na wanajamii unakwenda sambamba.
Naibu Sheha ndugu Azizi Abdullah Vuai amesema shehia ya Pete ina mikakati ya upandaji miti mbalimbali ikiwemo mikoko.
Wajibu wake kwa shehia yetu tumejiwekea ni kupanda miti na kuitunza. Tuna upandaji huu wa koko kwa kila mwaka tunafanya mara moja, mbili mpaka nne, na tunapanda miti ya asili kama michungwa, miembe katika maeneo ya juu. Kwa sasa kwa upande wa koko ni marufuku kukatwa kwa upande wa koko. Ama kwa miti ya juu, mwananchi anakwenda kwa katibu kamati ya uhifadhi na kueleza shida yake na kupewa ruhusa ya kukata miti.
Naye katibu wa kamati ya uhifadhi wa mazingira shehia hiyo ndugu Makame Abdallah ameelezea uharibifu unaotokana na ukataji wa miti bila ya utaratibu unaofanywa na vijiji jirani vinavyovizunguka kijiji chao.
Ni wageni ambao wanazunguka, ambavyo ni vijiji vinavyozunguka hii shehia Pete, kwa mfano kijiji cha Mungoni, kijiji cha Uzi na kijiji cha Unguja Ukuu. Ila juzi tu tumefanya doria moja, watu wa wenzetu upande wa Mungoni wamekata majengo 157 kwa ajili ya biashara wao. Tumechunguza ambao wanakata wanafanya biashara. Sasa hii ni changamoto ambayo tuliokuwa nayo sasa.
Jumla ya hekta 2 za mikoko zilipandwa katika eneo hilo. Nikiripoti mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.